Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Al heeft hij daar natuurlijk vooral heel veel geluk bij. Maar is het wel prompt gereageerd van Ali Samatta. Heine. En de goal. Een geweldige trap van Samatta.
Mtazamaji wa Kismaty TV Online, tuangazie historia ya Mbwana Ally Samatta, Mtanzania aliyevunja rekodi ya kwanza Tanzania nzima kusajiliwa na timu ya EPL kwa kitita kikubwa zaidi. Mbwana Ally Samatta amezaliwa tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 1992 na ni mchezaji wa mpira wa miguu wa Tanzania anayecheza nafasi ya mshambuliaji katika klabu ya Aston Villa nchini Uingereza na nahodha wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Star. Majina kamili ni Mbwana Ally Samatta. Mbwana Ally Samatta aliyezaliwa Dar es Salaam, Tanzania, ameanza historia yake ya mpira wa miguu mpaka kufika huko, huku pia ikiweza kutia hamasa kwa vijana wanaopambana kuhakikisha wanafikia malengo. Samatta alianza kucheza soka la kulipwa katika klabu ya Africa Lion mwaka 2008 nchini Tanzania na alisajiliwa na klabu ya Simba Sports Club mwaka 2010 ambapo alicheza kwa nusu msimu tu kabla ya kujiunga na klabu ya TP Mazembe Englebert kutoka DRC. Samatta alicheza kwa miaka 5 ndani ya TP Mazembe na kujijengea nafasi katika kikosi cha kwanza cha klabu hiyo. Mwaka 2015 alishinda taji la mchezaji bora wa mwaka wa Afrika na kumaliza msimu akiwa mfungaji bora wa mashindano ya klabu bingwa Afrika, yani CAF Champions League, na kuisaidia klabu yake kushinda taji hilo. Samatta alijiunga na klabu ya KRC Genk nchini Ubelgiji mnamo Januari 2016 na alisaidia kufuzu michuano ya Ulaya maarufu kama Europa League na kushinda taji la ligi ya Ubelgiji, Belgian Jupiler League mwaka 2019, na Ubelgiji akashinda tuzo ya mchezaji bora wa ligi ya Ubelgiji ijulikanayo kama Ebon Shaw Awards. Tuangazie kazi mbalimbali za Mbwana Ally Samatta zilizofanya safari yake ya kuelekea EPL kuweza kung'ara na kufanya sasa kuandika historia Tanzania. Samatta alikuwa mchezaji muhimu wa TP Mazembe waliposhinda taji la klabu bingwa Afrika mwaka 2015 akifunga jumla magoli 7 na kumaliza akiwa mfungaji bora. Mnamo Januari 2016 aliposhinda tuzo ya mchezaji bora Afrika, aliweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kutokea Afrika Mashariki kutoa tuzo hiyo. Katika ugawaji wa tuzo hiyo uliofanyika jijini Abuja, Nigeria, tarehe 7 Januari mwaka 2016, Samatta alikusanya jumla ya alama 127 akimzidi mchezaji mwenzake Robert Kidiaba, mlinda mlango wa TP Mazembe na timu ya taifa DR Congo, aliyepata alama 88. Baghdad, raia wa Algeria, alishika nafasi ya tatu akiwa na alama 63. Na katika mchezo dhidi ya Moghreb Tetouan ya Morocco, Samatta alifunga goli 3 kwa mpigo hat-trick iliyowafanya wasonge hatua nusu fainali ya klabu bingwa Afrika. Magoli hayo yanakumbukwa sana katika historia ya klabu ya TP Mazembe. Muda mfupi baada ya kushinda tuzo ya mchezaji bora Afrika, alijiunga na klabu ya KRC Genk kwa mkataba wa miaka 4 na nusu, na tarehe 23 Agosti 2018 Samatta alifunga goli 3 kwa mpigo hat-trick dhidi ya Brøndby IF kwenye mashindano ya Ulaya maarufu kwa jina la Europa League, na walifanikiwa kupata ushindi wa goli 5-2. Mei 2019, Mbwana Ally Samatta alishinda tuzo ya mchezaji bora wa ligi ya Ubelgiji Ebon Shaw. Maisha binafsi ya Mbwana Ally Samatta ni Mzaramo wa kabila na katika maisha yake ya imani ni Muislamu. Lakini Mbwana Ally Samatta anasifika kwa kuwa ni mmoja ya mchezaji mwenye nidhamu ya hali ya juu ambaye anapambana kuhakikisha malengo yake yanatimia kwa kufanya mazoezi kwa bidii na kuwa mchezaji mwenye nidhamu, na hiyo ndio sifa kubwa iliyombeba akiwa Ubelgiji. Mbwana Ally Samatta kwa sasa ametimiza ndoto zake za kuchezea mojawapo ya klabu ya EPL huku akiwa na umri wa miaka 27.
Lakini bado anazidi kusonga mbele. Watanzania wote sasa hivi wamehamia klabu ya Aston Villa kuipa sapoti, hata kama wewe ni shabiki wa timu ya Man United, Liverpool, Arsenal, Chelsea, lakini timu ya pili ni Aston Villa. Lakini hii swala zima la Mbwana Ally Samatta ambalo watu mbalimbali wametoa pongezi, ikiwemo hata vyama vya siasa, vilabu mbalimbali, viongozi mbalimbali, ikiwemo wakuu wa mikoa na viongozi wakubwa wa serikali, liwe chachu kwa vijana wa Tanzania waache kuwa na ndoto ya kusakata soka kwenye vilabu vya Simba na Yanga pamoja na Azam. Ikizidi sana aende Tusker ya Kenya, ikizidi sana aende Zimbabwe na kurejea Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki vijana wa Tanzania. Makala hii ya Mbwana Ally Samatta imeletwa kwako nami The Rich Voice. Endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia kwa stori mbalimbali. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.